Ni siku ya Ijumaa ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Basi ni Ijumaa njema, nasema kwamba ni Ijumaa njema, maana ninaamini kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zitaweza na kufuatana nasi, na hizo baraka tunaanza kuzipokea kupitia hapa kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu yupo tayari kabisa ili akaweza na kutubariki kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo Mungu mwenyewe ameweza na kumbariki nalo ama kumwandaa nalo, ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Basi karibu sana tukaweze na kuchota hizi baraka kwa pamoja.
Ujambo mtazamaji wangu, ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya neema na kibali chake juu ya maisha yetu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ametupa uhai tena na neema yake imetutosha. Tunasoma katika Wafalme wa Pili sura ni ya 6 mstari wa 14 hadi wa 17. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu, wewe uliye mlinzi wetu, tumaini letu na tegemeo letu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Ninasema ni asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu wetu umelituma kwetu asubuhi ya leo, ukatubariki na ukanene nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina. Tunaenda kama vile tumesoma hapo katika Wafalme sura ya 6 mstari wa 14 hadi 17. Tunaenda kusikia ujumbe wetu ambao unasema jipe moyo, hauko peke yako. Hiyo ndio anwani ya neno la asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu wetu ametaka tukatambue na kujua ya kwamba hatuko peke yetu au hauko peke yako, maana Mungu yuko pamoja nawe. Mfalme wa Shamu alikuwa ametuma magari na farasi ili wakaende wakamshike mtumishi wa Bwana Elisha, kwa sababu Elisha alikuwa ametoboa siri za ufalme wake. Hivyo akakasirika na akataka kumchukua Elisha. Na tunajua kwamba alipomtuma magari yake walienda na wakazunguka au wakazingira ule mji ambao mtumishi wa Mungu alikuwa ndani yake. Na tunaona asubuhi hiyo mtumishi wa Elisha akaamka asubuhi, na alipoyaona yale magari akauliza bwana wake, tufanyeje? Kwa sababu moyo wake ulikuwa umeingiwa na uoga, kwa maana alijua hakika yake wameingia katika hatari kwa ajili ya lile jeshi ambalo lilikuwa limewazingira. Na tunaona ya kwamba Elisha mtumishi wa Mungu alitambua ya kwamba hana haja ya kufa moyo au kuogopa, kwa maana alijua ya kwamba kuna Mungu ambaye yuko pamoja nao na Mungu ambaye anawalinda usiku na mchana. Ninajua ya kwamba jeshi lile hata kama lilikuwa kubwa kiasi gani, jeshi la mbinguni lilikuwa limekaa na lilikuwa limetumwa ili likaweze kumzingira Elisha asiweze kupatwa na wale Washami. Hivyo Elisha mtumishi wa Mungu akaomba Mungu akayafumbua macho ya yule mtumishi, na kumbe akaona. Biblia imesema akaona kilima kimejaa majeshi na magari ambayo yalimzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Una haja ya kuogopa, una haja ya kufa moyo kwa ajili ya matatizo na mambo magumu ambayo yanakufikia kila wakati. Matatizo yote ambayo yanakufikia kila wakati, iwe ni magonjwa, iwe ni maumivu, iwe ni kukosa amani, Ni kudharauliwa, iwe ni kukosa biashara yako inaendelea vibaya, iwe ni kuanguka, iwe unaona nyumba yako inaporomoka, iwe unaona watoto wako ni kama wanakaidi maagizo yako, hauna haja ya kufa moyo. Hata kama uchumi wa nchi yetu umeweza kuharibika, jipe moyo, kwa maana Mungu yupo pamoja nawe. Hata wakati mwingine unaenda unafungua biashara yako, unafungua na unaona ya kwamba hata wateja ni kama wafiki. Usife moyo, maana yupo Mungu ambaye ako pamoja nawe. Tunajua ya kwamba kama Wakristo, shetani anatuma majeshi yake, anayatuma ili yaje kutuzingira, anatuma magonjwa ili yatumize, anatuma chuki ili watu wanaotuchukia waweze kutumiza, anatuma hata nyumba zetu zikaweze kuharibika. Anatumia majeshi yake, anatumia waganga, anatumia wachawi, anatumia mambo mengi mabaya ili akaweze kuangamiza maisha ya Wakristo. Lakini Mkristo mpendwa, jipe moyo, kwa maana haupo peke yako, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Kama vile Mungu wetu alikuwa pamoja na Elisha, vivyo hivyo unapaswa kujipa moyo ukijua ya kwamba Mungu wa Elisha na Mungu aliyemtunza Elisha na Mungu aliyemuongoza mtumishi wake Elisha, unapaswa kujua huyo Mungu yuko pamoja nawe katika kila jambo na yuko pamoja nawe katika kila njia. Hata kama shetani atasimama kukupinga, unapaswa kusimama na kujipa moyo, kujua ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe. Tunaposoma katika Isaya 43 na mstari wa 2, Biblia inasema hivi: Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ninataka kumshukuru Mungu maana ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Usife moyo kwa jambo lolote, Mungu atakuwa pamoja nawe kama alivyokuwa na Elisha na kama alivyokuwa na wote walioingia katika matatizo na akawatoa pale. Mungu atakuwa pamoja nawe. Usife moyo, omba na Mungu wetu atakusaidia na atakuwa pamoja nawe. Na tuombe. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu, ni asante sana kwa ajili ya neno lako. Limesema tujipe moyo, kwa maana hatuko peke yetu, uko pamoja nasi. Hata tukipita katika mambo magumu, Biblia imesema ya kwamba hayo mambo hayatatufanyia mambo chochote, kwa sababu Mungu utatuokoa na utakuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Kazi ya Mungu ustawi kupitia uaminifu, kupitia bidii na utii kwa maelekezo yake. Je, wakati ambapo unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, huwa unaomba ili akaweze na kukuelekeza? Huwa na bidii? Je, unakuanga na bidii katika hiyo kazi ama unakuanga yani mlegevu? Huwa unanyenyekea wakati ambapo unafanya hiyo kazi, unatii maelekezo yale ambayo anakuelekeza kama vile ambavyo Suleimani, ama unafanya tu vile ambavyo unataka, unaifanya ni kama ni yako, hata kama umeweza na kupewa majukumu maybe pale kanisani unafanya kazi kama ni yako. Tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu tukiwa na utii kwa kufuata yale maelekezo yake, vile ambavyo anasema tuishi, tufanye tu hivyo hivyo, ili tukaweza na kupokea baraka zake, ili yani kazi yake ikaweze na kustawi, ikaweze na kusimama na pia kuendelea na mbele. Tusifanye kama vile ambavyo tunataka, tusifanye tukiongozwa na hisia zetu, tusifanye tukisema kwamba ni sisi tuko hapa, hakuna wengine. Hiyo kazi ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza akaiendesha kupitia kwa wengine. Basi usije ukawa na maringo, omba Mwenyezi Mungu akakuongoze na ufuate maelekezo yake ili ukaweze na kufanya hiyo kazi yake iwe njema, iwe nzuri na ikaweze na kusimama. Akikutazama tu akaweza na kusema kwamba kweli huyu ni mtumishi wangu, lazima nimbariki, maana amesimamia kazi yangu vile ambavyo inafaa na ameweza na kufuata maelekezo yangu. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka.
Kwa ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ninawatakia ibada ya baraka.